Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Naibu Waziri wa Mawasiliano, Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Edwin Ngonyani amewashauri Watanzania wote na wananchi kwa ujumla kutembelea vituo vya hali ya hewa ili kuona shughuli zinazofanywa na mamlaka ya hali ya hewa na kujifunza. Mhandisi Ngonyani ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa leo Tanzania inaungana na nchi nyingine duniani kote kuadhimisha siku ya hali ya hewa.
Katika kuadhimisha siku hii ya hali ya hewa duniani, Shirika la Hali ya Hewa Duniani limetambua umuhimu wa kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu mawingu ili kujua zaidi mchango wake katika mzunguko wa maji kati ya nchi kavu, hali ya hewa ya muda mfupi na hali ya hewa ya muda mrefu. Kama inavyojulikana kuwa mawingu yana umuhimu mkubwa sana katika mifumo ya hali ya hewa ya dunia, na hivyo elimu juu ya tabia ya mawingu itasaidia katika kutabiri hali ya hewa na kutambua mabadiliko ya tabia nchi.
Taarifa za hali ya hewa ni muhimu katika usafiri wa anga, katika usafiri wa kwenye maji, katika sekta mbalimbali kama vile pia kilimo, mambo ya nishati. Shughuli nyingi za wanadamu zinategemea taarifa za hali ya hewa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mburahati kwa Madoto jijini Dar es Salaam wameziomba mamlaka husika kuhamisha kituo cha mabasi ya daladala kilichopo katika eneo hilo kwa kuwa si rasmi na kuwa kimekuwa kikihatarisha usalama wa wananchi wanapovuka pamoja na kuweka msongamano wa magari hasa nyakati za jioni. Wakizungumza na Kurasa leo, wakazi hao wa Mburahati wamesema pia kituo hicho kimekuwa kikisababisha ajali za mara kwa mara kutokana na kuwepo kwa kona ya barabara, huku wanafunzi wakiwa ndio waathirika wakubwa wa ajali hizo.
Kutokana hiyo ni kero kubwa sana kwa kwetu hapa, kwa sababu hapa jinsi tulivyo ni makutano ya barabara. Kama ni makutano ya barabara, magari mengi yanakuja yanapaki barabarani. Kwa hiyo wanapopaki barabarani wanasababisha kwanza ajali zinakuwa mara kwa mara, kwa sababu ni barabara kubwa, pikipiki zinavyopita na magari, na kwa sababu zile daladala zimepaki barabarani zinasababisha ajali mara kwa mara. Pikipiki zinagongana, magari yanagongana hapa, yani siku zote ni ajali yani. Mimi ninachoshauri serikali au na TANROADS wakishirikiana pamoja, hiki kituo hapa kihamishwe.
Ukifikiria na sisi ni bodaboda na hapa tulipopaki, yani maisha yetu yako hatarini kutokana na ndugu zetu hawa wanani wa magari ya Buguruni wanaenda ovyo sana. Wakishatoka huko juu kukimbilia abiria hapa. Ninachoshauri mimi, hii stendi hapa wangeitoa ipeleke pale mbele, sababu pale stendi ipo na unaweza ukakaa pale abiria gari ukaiona pale kama inageuka pale au imepaki pale inapakia.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuhakikisha malengo ya uchangiaji damu kwa mwaka huu yanafanikiwa, mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki kwa kushirikiana na asasi isiyo ya kiserikali ya Case Health Foundation wameanza zoezi la uchangiaji damu kwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na Kurasa, afisa wa uhusiano wa mpango wa damu salama Bwana Rajabu Mwenda amesema bado kuna upungufu mkubwa wa damu kwa sasa na hivyo kunahitajika uhamasishaji wa nguvu utakaosaidia wananchi kuchangia damu ili kufikia malengo.
Kwa nini tunashirikiana na Case Health Foundation katika zoezi zima la kukusanya damu? Sisi tunakaribisha wadau mbalimbali katika swala zima la uchangiaji damu kusaidiana, kwa sababu hatujaweza kukidhi mahitaji ya damu hapa nchini. Mahitaji ya damu hapa nchini ni chupa 300,000, lakini kwa ripoti ya mwaka jana tuliweza kukusanya chupa 196,735 ambayo ni sawasawa na 80% ya mahitaji.
Damu ni muhimu sana kwa afya ya wananchi, na tunajua kabisa hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Damu ni lazima itoke kwa binadamu, na bahati mbaya zaidi tuna kitu tunaita benki ya damu, lakini damu katika benki haiwezi kukaa zaidi ya wiki moja.
Kilichotuvutia zaidi kuingia kwenye hili swala la uhamasishaji uchangiaji wa damu ni kwamba mwaka 2014 nilipata kufiwa na mjomba wangu kwa sababu ya upungufu wa damu katika hospitali. Ndio maana nikavutiwa, nikaona Watanzania wengi wanapoteza wapendwa wao kwa sababu ya tatizo hili la upungufu wa damu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.